Somo la leo nazungumza sifa za washindi. Amen. Sifa za ushindi kwa yeyote atakayetembea na Yesu katika maisha ya uaminifu. Amen. Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 14 ule mstari wa 13. Sifa za washindi watakaofaulu kushinda kwenye tumaini la safari ya wokovu. Na Roho Mtakatifu atakuwa akizungumza na wewe jioni ya leo. Amen. Nasoma. Nimesema kichwa cha somo, sifa za washindi watakaoshinda baada ya safari ndefu ya kutembea na Yesu. Na sifa hiyo iko kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 14 ule mstari wa 13 mmoja tu. Biblia inasema hivi: nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Heri wafu wafao katika Bwana, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Sifa ya washindi. Zunguka kila eneo kwenye Biblia, soma kila neno, ila ukifika kwenye neno hili utagota. Yaani lazima ujiulize, ujipeleleze kwamba je, nitafaulu hapa? Maana hapa ndo kwenye kilele. Kilele sio kuhubiri, kilele sio kufundisha, kilele sio mahudhurio ya ibada, kilele sio kumtumikia Mungu. Kilele ufaulu kufa katika Bwana. Si kila mauti inapokelewa, si kila nafsi inapokelewa, si kila mwanadamu anapokelewa. Hapa neno linasema heri wafu wafao katika Bwana, sio wanaokufa. Wafao katika. Hapa ndio penye kilele. Ukisikia sehemu ambayo watu jasho litawatoka, aidha linawatoka, sio penye fainali ya kifo. Kifo kila mmoja kinaondoka naye, ila penye fainali kufaulu kufa katika Bwana. Na ni ujumbe ambao Roho Mtakatifu amenipa siku ya leo kwamba zungumza na kanisa langu ujumbe huu. Nilikuwa na jumbe tatu za kuhubiri, lakini amesema zingine hizo ziweke chini. Nataka ujumbe huu ulifikie kanisa. Biblia inaposema heri watu wafao katika Bwana, kufaulu kufa katika Bwana, anaijua safari ya Maisha ya mwanadamu. Wewe unafikiri ukiisha kufa, unafikiri safari yako ndio imeishia hapo. Ukiisha kufa safari yako inaendelea, iwe kwa wema, iwe kwa ubaya. Ukiisha kufa safari inaendelea. Nitakupa ufafanuzi ya neno hili, maana watu wengi sana wanasema mama yetu tumeenda kumpumzisha kwenye nyumba ya milele. Wengine wanasema baba yangu tumeenda kumpumzisha kwenye nyumba ya milele. Hadi mtu atue kwenye nyumba ya milele, pana kazi. Naongea na kanisa ili ujitambue na ujitathmini, kwa sababu mara nyingi watu wamebembelezwa kwamba wewe jitunze, usitende dhambi, jitunze, usitende dhambi. Unajua hata swala la mambo ya kiroho hukutakiwa kubembelezwa. Ukishaokoka ni wajibu wa maisha yako kumtumikia kwa uaminifu uliyemfuata. Amen. Yaani usingeweza hata kubembelezwa. Unabembelezwa kwa sababu huyayajua mambo ambayo yako mbele yako. Ungeyajua usingefanya vitu kinyume na mapenzi ya Mungu. Ungeijali nafsi yako kuliko kuujali mwili. Maana kwenye nafsi hakuna zinaa, kwenye nafsi hakuna uovu, ila kwenye uovu ni kwenye moyo. Moyo unaosababisha mwili ufanye tukio baya, ila utakachokipoteza ni nafsi, kwa sababu mwili na moyo vinashirikiana kufanya uovu, lakini nafsi haishiriki uovu. Ndio maana Yesu anasema itakufaidia nini ukapata ulimwengu mzima, maana yake ukashiriki kufanya uovu ambao utakubaliana moyo na mwili, lakini nafsi yako ikapotea. Maana yake nafsi ndio inayoenda kuishi milele, lakini kwa Mungu hautaingia moyo, mwili, aidha kitu chochote kinachoenda kwenye mji mtakatifu ni nafsi ya mtu, kinachoishi ni nafsi ya mtu, kinachopona ni nafsi ya mtu. Ndio maana Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao. Asema Roho. Neno likisema asema Roho, maana yake asema shahidi wa kweli, mpiga muhuri. Amen. Ukisikia neno linasema asema Roho, maana yake azungumza shahidi wa kweli, mtia muhuri, mgonga muhuri. Amen. Maana yake Biblia inazungumza washindi. Neno la Mungu linazungumza washindi. Akusaidie Mwokozi katika siku za maisha yako kutembea kwa uaminifu katika siku za maisha yako. Amen. Wamama, wa dada, wa baba, wa kaka, nikueleze neno moja. Tuko kwenye nyakati za mwisho na ni nyakati za final. Ukikuta unapitia majaribu magumu mazito yamekuzidi, ujue tuko kwenye kipindi cha final. Kipimo cha maisha ya kiroho ni kwenye kiwango cha yale unayopitia. Hapo ndo inakuwa final ya mtu, kwa sababu hapo ndo penye kushindwa na hapo ndo penye kushinda. Ukishinda Mungu anakuinua, ukishindwa Mungu anakuondoa kwenye rekodi ya safari ya watakatifu. Kanisa, hadi ukaingia mbinguni ujue kwamba umejaliwa.
Ni gharama, usifanye mchezo. Yaani hadi ushike njia ya kutembea na Yesu kwa uaminifu, pana gharama, pana gharama, pana gharama. Mabishopu wanakufa, mapasta wanakufa, lakini angalia wanakwenda kutokezea finali kwenye kifo. Ile ndio tunaita finali. Kuchunga kwa watu sio tiketi ya kukupeleka mbinguni. Kitakachokupeleka ni utakatifu. Wao hubiri unavyojua kuhubiri, nena uwezavyo kunena, kinachokaguliwa kule mautini ni utakatifu. Uliishije duniani? Hakuna upendeleo, hakuna rushwa, hakuna kujieleza, hakuna kuhojiana na Yesu. Neno linasema baada ya kukata roho, baada ya kukata roho ni kuingia hukumuni. Maneno mengine yanasema hivi, yanasema ukashinde, ukashinde uingiapo hukumuni. Hakuna kitu kinachompa tahadhari mwanadamu kama pale kwenye fainali. Yaani hata kama utasababisha maelfu ya watu waokoke, Mungu atakuhesabu kuwa daraja, lakini hatakuhesabu kwamba anakuingiza kule ukitembea kinyume na mapenzi yake. Jitahidi kujinyima mambo ya dunia, jitahidi kujinyima mambo ya dunia. Watu wamefika mahala wameharibika, watu wanaharibika, watu wanaharibika. Watu walikuwa wahubiri, leo hii wana wanawake wanne, ila walikuwa ni wahubiri. Watu wanabadilika, watu wanaanguka, na Mungu chochote kinyonge hawezi kukivusha kwenye ile njia. Na safari ya kuingia ule mji hakuna mhukumu zaidi ya Yesu wa Nazareti. Huku duniani amewapa watu wafanye kazi, lakini siku unakufa hakuna mhukumu zaidi ya Yesu wa Nazareti. Ni heri ukapitia mambo magumu kuliko kuikosa mbingu ile. Ni heri ukapitia majaribu magumu kuliko kukosa nyumbani kwetu. Tusimulie kwamba nimelala na njaa, usitusimulie kwamba nimeanguka. Tusimulie kwamba nimefungiwa nyumba, nimelala nje. Tusisimulie habari za kuanguka kwenye dhambi. Tusimulie habari za kufukuzwa, za kupigwa, za kutukanwa, lakini usisimulie habari za kuanguka mikononi mwa Yesu. Ni jambo la fedheha na aibu. Lengo kubwa kanisa lifike kwenye kilele, na aliyejua atakusaidia. Tunaondoka hapa kanisa, mtu akifa harudi tena, mtu akifa harudi. Yaani watu wangeelewa nafasi hiyo, ungeipigania kama huna akili vizuri vile, ungeipambania kwa namna yoyote. Yaani unaipigania safari ya mbinguni, unaipigania kwa gharama zozote. Ndio maana kwenye kitabu cha Yuda 1 ule mstari wa 3 ule anasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii kuandikia ujumbe huu, ili nilazimu sana ili niwaonye kwamba mwishindanie imani sana waliokabidhiwa watakatifu mara moja, waliokabidhiwa watakatifu mara moja. Mwishindanie sana imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja. Hiyo nafasi hairudi, huwezi kuipata tena. Nini maana yake? Pambana uwezavyo kupambana, usikubali kuanguka, usikubali. Na roho ambayo shetani ameileta saizi ni kuhakikisha ndoa za watu ziko mashakani, maana ndoa zinaposumbua ndo penye uharibifu unapotokea.
Kwa waume zao, watu wameegama kwa wake zao. Watu wangekuwa upande wa Yesu, lolote linaloinuka mtu anasema tu Yesu nishike mkono. Unapitia jambo gumu kiasi gani, unasema tu Yesu nitie nguvu. Hawajajua watu wanakokwenda. Huu sio msafara wa kawaida. Mwanadamu aliyekuoa anabadilika. Mwanadamu uliyemuoa anabadilika. Mtegemee mmoja tu, ulale pamoja naye katika uzima wa milele, uingie pamoja naye. Watu wanabadilika. Mwanadamu hata ukimsaidia mwisho wake mwanadamu maisha yako, maisha yako. Nikueleze siri moja. Unajua ni fumbo. Watu wanafikiri mtu akifa anaenda kupumzika. Ndio maana watu wanaweka mashahada, watu wanatafuta jeneza zuri. Kila mwaka mtu anaenda kwenye. Hujaelewa? Hujaelewa? Yaani awe mama yako, awe baba yako, awe mtoto wako, akiondoka ameondoka, utakuwa na majonzi na majonzi na majonzi, hatimaye unasahau. Mungeonyeshwa habari za mji ule, asingekuwepo mwenye kurega mambo ya Mungu, kuregarega. Asingekuwepo mzembe kwenye mambo ya Mungu, asingekuwepo. Asingekuwepo mwenye kutenda dhambi, asingekuwepo. Unajua hilo ni fumbo. Mambo ya ule mji ni fumbo. Ndio maana Biblia inasema nikasikia. Maana yake anaelezwa Yohana na Yesu. Ndio anasema nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema andika. Maana yake Yesu ananena, mwandishi ni Yohana. Yaani andika barua hii kwa kanisa. Sitaangalia wanavyosali, kipimo changu mbele ya safari, nitaangalia maisha walioyaishi. Heri wafu wafao katika Bwana, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa sababu hakuna mshindwa akavishwa taji, bali mshindi ndo anavishwa taji. Ndio maana ni himizo kwa watu, usimtumikie Mungu kistaarabu. Usimtumikie Mungu kama mtu mwenye hadhi. Usimtumikie Yesu kama mtu mwenye heshima, kama msomi vile. Yeyote anayemwendea Yesu amwendee kama mtumwa. Uwe rais, uwe waziri, uwe nani, uwe mwanajeshi, uwe askari, uwe jaji, heshima zote tuma huko. Ukiingia gereji, tumika kama mtumwa. Kipimo cha maisha ya watu utakiona mbele ya safari. Tena hiyo ni fumbo. Hakuna mwanadamu anayekuja kuleta taarifa kwamba jamani fulani ameenda maeneo fulani. Hakuna. Ndio maana kuna mtu mmoja nchini kwetu Tanzania akasema, unajua hata nikienda mbinguni Mungu akanipe kuwaongoza malaika polepole. Ila watu wanamzaa. Wanafikiri utani unaotumika duniani ndio unaenda kutumika na huko. Kuingia mbinguni marahisi. Hey. Wanafikiri kuongoza nchi ndio unaenda mbinguni. Na ndio maana mara nyingi nahubiri na fundisha hivyo watu kwamba ukiwa mshirika jitahidi, ukiwa mtumishi jitahidi. Watumishi kuingia mbinguni Usifanye mchezo. Ni rahisi kufaulu mshirika kuingia mbinguni, lakini sio watumishi. Watumishi kuingia mbinguni. Najua ninachokinena ni nini. Shetani ametangulia kukamata juu. Ndio maana kila unakogeuka wanasema utaendesha gari. Bwana amenena kwamba unaenda kujenga nyumba. Bwana ameninenea kwamba adui zako watakufa. Kweli kama ndo mambo Yesu aliyatuma, kuna haja gani ya kuhubiri Injili? Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 15 ule mstari wa 8 anasema watu hawa huninena kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao wanafundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Itakufaidia nini sasa una majumba na una uchafu ndani ya moyo wako? Ndio maana hata marais hawawezi kuokoka. Wewe unasema magari, marais wana magari kuliko kile unachokitamka. Ukizungumza mali, wapagani wana mali. Zungumza siri za kwamba wanadamu mtakapoondoka hapa kuna ukaguzi mbele. Heshima na hadhi ya kimwili hapa duniani, kule haifanyi kazi. Kule inakaguliwa roho ya mtu, nafsi ya mtu. Ulikuwa mwenye haki unapona, ulikuwa mwenye dhambi kuingia mbinguni. Lengo la revival ni kuamsha watu kwenye uvuvio kwamba jipange. Unayokutana nayo majaribu, wala kwenye rekodi ya kwamba ni majaribu kwenye Biblia, wala hata Biblia haijui, Yesu hajui, Roho Mtakatifu hajui kwamba kuna majaribu unapitia, wala hawana taarifa. Unasemaje wewe kwenye maisha yako? Wewe unapitia ndoa ngumu, sawa? Leo hii unalalamika kwamba unga umepanda bei, sawa? Unalala kwenye nyumba yako ambayo umekomboa, unasema kwa kweli maisha haya magumu. Wenzio watatokea ambao walikuwa wanalala kwenye mitaa. Wenzio watatokea ambao watakwambia nina siku 4 sijala. Mwenzio atatokea utakuta anachubuliwa ngozi kuanzia utosi hadi uwayo. Utakuja kuzungumza jaribu lako ukikutana na jaribu kama hilo. Kiwango cha maisha ya kiroho ndicho kiwango cha majaribu ya mtu. Ukiwa na kiwango kikubwa na majaribu yako yanakuwa makubwa. Amen. Jitahidi kujitunza. Lifuateni neno. Liishi neno. Likusaidie kwenye siku za maisha yako. Ufaulu kufa katika Bwana. Si kila mauti inapokelewa kule. Watu wengi wanakufa lakini wanakoelekea ni sehemu mbaya. Ni sehemu mbaya. Ndio maana wakati mwingine watu hawapendi kuonywa. Watu hawataki kukemewa. Mwanangu, ukikataa kuonywa, umekataa kuingia mbinguni. Kwa taarifa yako. Wewe unaona wakati mwingine hadi watu wanashindwa hata kuwaeleza kwamba ni mtumishi fulani atakuja. Kwa sababu wanajua tu, tunahitaji wale watu ambao wakisema utaendesha gari, wanabeba viti, wanaweka hadi juu. Mungu anaenda kukupa nyumba. Sijui nini. Ile ni sawa vile mtoto umemnunulia pipi, unamdanganyishia. Sasa ambavyo Yesu hawezi kuvipokea, ndo unaenda kuvichukua. Amen. Ambavyo Yesu hawezi kuvipokea. Yesu anaangalia nafsi yako. Na ndio maana naongea hivi.
Sio ya kwako, tafuta njia nyingine. Unatoka hapa unaenda kwenye kanisa lingine, ni heri uhame kanisa kuliko kubaki kwenye kanisa dhamiri ya mtumishi ikaendelea kuhukumiwa. Yaani watu wameacha kuonya maonyo yenye lengo. Mama anatoa zote na nini? Ukikaa kwenye gereji, mimi nakueleza hata kama ni msumbufu kwa mume wako, kichwa kitakaa sawa. Hii ni service. Neno hili linarekebisha vichwa vya watu. Uwezi ukawa katika Bwana kama ulikuwa na shida kwenye maisha yako ya huko nyuma. Na ndio maana wanaume wengi na wao utashangaa, huyu bibi ni wa kwanza anajikunja tu, huyu mwanamke ni wa kwanza, utashangaa. Unaenda wapi? Naenda mbinguni. Utapita njia gani? Unapoenda Nairobi mjini pana njia zaidi ya 100, lakini ya mbinguni ni moja. Utapita wapi? Kanisa jitunze, kanisa jitunze, kanisa jitunze. Wakati mwingine ukifika useme Yesu, kuhubiri nimeshindwa, kufundisha nimeshindwa. Shambani mwa Mungu kuna kazi nyingi. Shambani mwa Mungu kuna kazi nyingi. Ndio maana Yesu anasema mavuno ni mengi, ila watendakazi ni wachache. Shambani mwa Mungu kuna kazi. Kwa nini tunatoa maonyo? Neno linatoa maonyo ili watu wakaingie kwenye mji mtakatifu. Kanisa, mbinguni ni kuzuri. Mbinguni ni kuzuri. Mbinguni ni kuzuri. Mbinguni ni kuzuri. Chochote kizuri kina gharama yake. Huwezi kuingia sehemu nzuri afu kaishi tofauti na. Ni kitu ambacho ni kigumu. Umewahi kumwona Yesu amekuja kukubembeleza? Umewahi kumwona Yesu anakuja anatuma tena kwamba hebu njoni kwangu? Hata mahubiri yanayohubiriwa kwenye matv ile ni vurugu. Wameamua kumharibia kazi mwajiri wao. Hakuna neno linapokanyaga penye uovu, hakuna neno linapoenda kukemea. Na Biblia unayoiona imejaa maonyo. Hata ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 3 ule mstari wa 18, Biblia inasema hivi, kwa maonyo mengine mengi aliwahubiri watu, sio kwa baraka zingine nyingi, kwa maonyo mengine. Mwanadamu anatakiwa kuonya muda wote, masaa yote. Maonyo yao ni mengi kuliko faraja. Heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao, asema Roho, asema Roho, asema Roho, asema Roho. Naomba ufaulu kwenye fainali, na kushauri faulu kwenye fainali. Kavuke.